Ndoa hizi zina mengi sana. Naitwa Moses, nimeoa. Mimi na mke wangu tunapendana sana. Ndoa yetu ina mwaka wa 7, lakini hatujabahatika kupata mtoto. Na hiyo ndiyo changamoto kubwa sana ya ndoa yetu. Mimi na mke wangu tunaishi kwenye nyumba ya kupanga, nyumba ambayo tangu tuoane tunaishi humo, yaani tuna mwaka wa 7. Sasa siku moja weekend asubuhi tukapata changamoto ya njia za maji machafu kuziba. Chooni kukawa hapatumiki. Pale ndani tulikuwa tunaishi sisi wawili tu, mimi na mke wangu. Kutokana na kero ile, ikabidi nitafute mtu wa kuzibua vyoo. Akaja akazibua. Alipomaliza akatuita kutuonyesha vilivyosababisha vyoo kuziba. Kwenda akatuonyesha lundo la condoms zilizotumika. Akatuambia hizi mkitumia msitupe chooni, zinazibisha vyoo. Nikashtuka sana, sababu tangu tuoane mimi na mke wangu hatujawahi kutumia condoms hata siku moja. Mke wangu pale pale akanirukia akanikunja, huku kwa hasira akiniuliza, umetumia na nani hizi condoms? Zile condoms zote zilikuwa ni condoms za kiume na zilikuwa zinaonekana wazi kuwa ni condoms zilizotumika, sababu baadhi zilikuwa zinaonekana zina uteute ndani yake. Mke wangu akawa haelewi kabisa, ananifanyia fujo kunihoji nimetumia na nani zile kondom. Mimi nikawa nimepigwa na butwaa. Nikamtoa mke wangu, nikamtuliza. Akili ya kwanza kabisa kuja kichwani mwangu ilikuwa ni mke wangu ndio atakuwa amezitumia zile kondom na mwanaume mwingine, halafu anataka kunigeuzia kibao ili kujitetea. Basi nikamwambia, usinifanye mimi mtoto mdogo, utanieleza umezitumia na nani hizi kondom, usijifanye unanigeuzia kibao. Fundi alipoona hali ya hewa imeshachafuka akatuambia, jamani, naomba mnilipe pesa yangu niondoke, haya mengine hayanihusu, ni mambo ya familia. Basi nikatoa pesa nikamlipa yule fundi, akaondoka pale nyumbani. Ugomvi ukawa mkubwa sana kati yangu na mke wangu, kila mmoja akimshutumu mwenzie kutumia zile kondom. Swala lile lilinichanganya sana. Nikawa najiuliza, ina maana mke wangu anavyokomaa kuniuliza ni kweli hajaingiza mwanaume au ana lengo la kunibadilishia kibao? Nikajiambia mimi nina uhakika sijawahi hata siku moja kumsaliti mke wangu tangu nimuoe, hata siku moja. Nikajiambia na kondom zile zimekutwa ndani kwetu, tunaotumia kile choo ni mimi na mke wangu tu. Wikendi ile ikawa mbaya sana, tena asubuhi na mapema tu, siku ikawa imeshaharibika. Mke wangu ananikomalia kuwa niliingiza wanawake nyumbani, na mimi namkomalia kuwa aliingiza mwanaume pale nyumbani. Tukazozana sana. Kadri mke wangu alivyokuwa anatumia nguvu nyingi kunishutumu kuwa zile kondom ni zangu, ndivyo alivyokuwa anazidi kunitia hasira, sababu nilikuwa namuona kuwa Anataka anibadilishie kibao wakati yeye ndiye amenisaliti. Tukazozana sana. Mke wangu akaniambia, kwa hiyo umeamua utafute wanawake wengine kwa sababu unaona mimi sizai. Umeona uhangaike hivi, na mimi nikihangaika unadhani itakuwaje? Nikamwambia mke wangu, wewe ndio umeona uhangaike kwa wanaume wengine, umeona kama mimi ndio nina tatizo, si ndio? Mke wangu akaniambia, yani Moses mume wangu kabisa, kwa macho makavu unataka kunigeuzia kibao, unipindulie kesi iwe ni kesi yangu. Hivi mimi naingizaje mwanaume humu ndani? Tangu umenioa sijawahi kukusaliti hata siku moja, miaka yetu yote 7 ya ndoa. Lakini wewe ona hizi kondom, hizi kondom zote hizi, zaidi ya kondom 25. Ulikuwa unaingiza mwanamke mmoja au ulikuwa unabadilisha wanawake? Halafu unaingiza mwanamke ndani kwangu, chumba ambacho tunalala mimi na wewe. Nikamwambia mke wangu, kaa kimya, ukiendelea kuongea unazidi kunitia hasira, sababu naona unataka kunifanya mimi mjinga. Yaani jambo ufanye wewe alafu unaniuliza maswali hayo mimi. Mke wangu akaniambia, Moses, hayo maneno unayoyasema mimi ndio natakiwa nikueleze, sababu ndicho unachokifanya. Sasa kama unaona mimi ndiyo mgumba, ndio maana unahangaika huko nje, mimi siwezi kuishi na mtu wa namna hii, siwezi. Nikamwambia mke wangu, sasa ingekuwa swala ni kutaka kupata mtoto, kwa nini nitumie kondom? Kwa nini? Mke wangu akaniambia, oh, kwa hiyo kuna wanawake ulilala nao humu ndani, lakini haikuwa kwa ajili ya kupata nao watoto, na ndio maana ukatumia kondom, si ndio? Nikamwambia mke wangu, sikiliza, tunapoelekea utanitia hasira, nitakupiga. Mke wangu kwa ukali zaidi akaniambia, unasemaje Moses? Unipige? Unipige kwa kosa gani? Yaani mimi kuona mauchafu ya umalaya wako na kukuuliza ndio unipige? Kwa hiyo unataka utumie mbinu ya kunipiga ili kuninyamazisha? Nasemaje? Mimi sikubali huu ujinga, ushenzi huu siukubali. Na ili uone kuwa sikubali, subiri. Mke wangu akapiga hatua, akachukua simu yake, akatoka mpaka pale zilipo zile kondom, akazipiga picha, kisha akapiga hatua akaingia ndani. Nikajiuliza, huyu mwanamke ananikazia kabisa kuwa ni mimi wakati yeye ndiyo amenisaliti. Nikajiambia, lakini ndiyo njia pekee ya kufanya ili kujitetea, kwa sababu kwa ushahidi huu anajua kabisa hawezi kujitetea kwa chochote kile. Nikajiambia, huyu dawa ni kumrudisha kwao. Hii ni dharau kubwa sana. Namaliza kujiambia vile tu, nikamwona mke wangu anatoka na mabegi, anapiga hatua kutaka kuondoka. Nikamwambia, nenda, ondoka. Yaani wewe ufanye umalaya, uingize mwanaume humu nyumbani kwangu, halafu unataka kunibadilishia kibao, tena unajifanya unakasirika mpaka unaondoka. Ondoka. Na kama hujui kukuondoa hapa, ilikuwa ni lazima nikuondoe. Siwezi kukaa na mwanamke ambaye ametumia kondom 20 na mwanaume mwingine, tena ndani ya nyumba yangu.
Kwanza sijui ni mwanaume mmoja au ni wanaume wengi, hata sijui. Mke wangu bila kujibu chochote kile, huku akiwa amekasirika kweli kweli, akapiga hatua akaondoka zake. Nikajiambia, yani huyu ananiigizia, anataka kunifanya mimi ni mtoto. Mshenzi kabisa huyu, aende zake. Basi nikachukua kizoleo na fagio, nikazoa ule uchafu wote na kwenda kuutupa kwenye dustbin. Nilipomaliza nikajiambia huyu mke wangu anaenda kwao. Sasa hapa inabidi nitoe taarifa kwao, kwa sababu kwa huu ujanja anaotaka kuutumia kuniangushia hii kesi, asije akarudi kwao alafu akaenda kusema kuwa amenifumania kwa kukuta kondomu zote hizi, atanifedhehesha. Ngoja nimuwahi na mimi niende kwao huko huko nikawaeleze wazazi wake ukweli wa hili jambo ulivyo. Basi haraka nikaingia ndani, nikavaa suruali, nikachukua funguo za gari, nikatoka, nikawasha gari, nikaondoka kwa mwendo wa kasi kuelekea nyumbani kwa kina mke wangu. Mimi na mke wangu sote kwetu ni hapa hapa Dar es Salaam, na sio mbali sana na tunapoishi. Basi nilipotoka pale moja kwa moja mpaka ukweni kwangu. Kufika nikapokelewa na mama mkwe wangu na baba mkwe. Walinipokea kwa furaha kama kawaida yao. Wakaniuliza za nyumbani. Nikawaambia sio nzuri sana. Wote kwa shauku wakaniuliza kwa nini. Nikawauliza kwani binti yenu hajafika bado? Wakasema hajafika. Baba mkwe wangu akaniuliza kwani alitoka akiwa anakuja huku? Nikawaambia ndiyo, ametoka na mabegi kabisa anakuja huku. Mama mkwe wangu kwa mshangao akaniuliza vipi, shida ni nini? Nikawaambia ngojeni mwenzangu aje ili nitakapokuwa naeleza na yeye awepo, nisije nikaonekana naeleza uongo au namsingizia kwa sababu tu hayupo. Mama mkwe akasema mbona unatutisha baba, kimetokea nini? Nikamwambia asiwe na hofu, atajua tu muda sio mrefu mke wangu atafika na watajua ukweli wote. Wakwe zangu wakanilazimisha sana niwaeleze, lakini nikasimamia msimamo wangu wa kuwa wasubiri binti yao afike. Basi tukasubiri, zikapita dakika 40 hajafika. Mama mkwe wangu akampigia binti yake simu, lakini simu ikawa inaita tu bila kupokelewa. Mama mkwe wangu akaniambia umbali wa kutoka nyumbani kwenu kuja hapa, hata kama ni kwa daladala, ni kiasi cha dakika 40 tu. Sasa inaenda saa nzima, huyo mwenzio hajafika. Mwanangu, sisi ni watu wazima, unatutia presha, unatuogopesha, kuna nini? Nikawaambia huyu kwa hiyo ametoka nyumbani kama anaondoka kuja huku, kumbe hajaja huku, kwa hiyo atakuwa ameenda kwa huyo mwanaume wake. Wakwe zangu wote wakashtuka. Baba mkwe wangu akauliza unasemaje? Nikamwambia mke wangu amenisaliti. Mama mkwe wangu kwa mshangao na mshtuko akaniuliza unasemaje? Basi nikawaeleza wakwe zangu tukio zima na namna lilivyotokea. Wakwe zangu wakawa wananiuliza mara mbili mbili. Hawaamini nilichowaeleza. Wakaniuliza, kwa hiyo mke wangu alivyoondoka atakuwa ameenda wapi? Nikawaambia sijui. Mtu akiondoka nyumbani kwake kama amepishana na mwenzie, wamegombana, si anatakiwa aje kwao? Sasa wazee wangu, na mimi ndio niwaulize, au na nyinyi mjiulize tu, kama sio kwa hao wanaume wake atakuwa ameenda wapi? Mama mkwe wangu akawa anampigia simu sana mwanae, lakini simu ikawa inaita haipokelewi, inaita tu. Baba mkwe wangu akasema, lakini kwa nini sasa na yeye akushtumu wewe kuwa hizo vitu wewe ndiye uliyetumia mpaka aamue kuondoka nyumbani kwa hasira? Mama mkwe wangu akasema, mume wangu si ameshaona amekamatwa. Sasa hapo anachotaka kufanya, anataka kumgeuzia mwenzie kibao. Unadhani atajiteteaje? Baba mkwe wangu akasema, sasa hapo tunamwamini nani? Nikamwambia baba mkwe, mimi nipo tayari kuapa kwa vyovyote vile, na Mungu ndiyo shahidi yangu na ndiye anayejua ukweli wangu. Sijawahi kumsaliti mke wangu tangu nimuoe, sijawahi hata siku moja kwa miaka yote 7 ya ndoa. Wakwe zangu wote wakawa wapo kimya, wamechoka, hawajui cha kusema wala cha kufanya. Ghafla simu yangu ikaita. Kuiangalia, alikuwa ni mama yangu anapiga simu. Simu ikaita, we, nikaiweka silent, sikupokea. Nikaiacha ikaendelea kuita. Mama mkwe wangu akaniuliza, mbona hupokei simu? Ni nani huyo? Nikamwambia ni mama yangu. Mama mkwe wangu akaniambia, mbona huipokei sasa? Nikamwambia siko sawa na sitaki kumueleza mama yangu kilichotokea. Mama mkwe wangu akaniuliza, sasa wewe unajua anakupigia anataka kukwambia nini? Pokea, msikilize, halafu usimueleze chochote kuhusu hichi kilichotokea. Nikamwambia mama yangu akiisikia tu sauti yangu kama siko sawa, anajua ni lazima ataniuliza. Baba mkwe wangu akaniambia, hebu pokea kwanza, msikilize anataka kukueleza nini. Nyinyi watoto vipi nyinyi? Basi nikapokea simu nikaweka sikioni. Kupokea nikasikia sauti ya mama yangu akiongea kwa hasira, akiniuliza, wewe upo wapi? Njoo hapa nyumbani mara moja, mkeo yupo hapa. Nikamwambia mama yangu amekuja huko. Mama kwa ukali zaidi akaniambia, nimesema njoo nyumbani sasa hivi. Kisha akakata simu. Mama mkwe wangu akaniuliza, Beatrice ameenda kwa mama yako? Nikamwambia ndiyo, ameenda nyumbani, bado tu anataka kunigeuzia kibao mimi kuwa mimi ndiye niliyetumia zile kondom. Beatrice mshenzi sana, yaani bado anataka kunigeuzia mimi kibao. Haiwezekani, yaani tena nitaachana naye kabisa mimi, hawezi kuniletea ujinga huu. Mama mkwe wangu akasema, sikiliza, mimi naona hili jambo lenu limeshakuwa gumu. Sikilizeni, hebu twendeni sote Huko huko nyumbani kwa mama yenu, kwa sababu hapa hatuwezi kujua ni nani mkweli na ni nani muongo. Basi mimi nikawaambia twendeni. Mimi nikawaambia twendeni. Basi wote tukatoka pale ukweni kwangu tukaelekea nyumbani kwetu, nyumbani kwa mama yangu. Kufika kuingia ndani, tukamkuta mama yupo na mke wangu. Mke wangu alikuwa amelia sana, amekuwa mwekundu. Alipowaona wazazi wake ndio akazidi kulia, huku akisema, Moses amenisaliti ndani ya chumba tunacholala mimi na yeye. Ah, hapana, siwezi, siwezi mimi. Basi imetosha. Kama ni ndoa basi na iishe tu, siwezi mimi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.